Mama, wakati bwanako amekufa, unaweza lia kwa kizungu because boma limejaa mpaka wa Amerika wako hapa. Unafikiria baada ya mazishi itakuwa hivyo? Watu wa kwenu wako na magari kama 7. Unaweza ukaacha bwanako hapo kwa jeneza karibu na veranda, ukakamata nyama na ukashiba na ukarudi ukaketi tena, ukaongeza na soda Coke baridi na ukarudi tena, because boma limejaa na muziki inalia kwa boma, na wanakwaya wanaimba, na magari zinaingia. Wazee wa kwenu wamekuja na fimbo wanakanyaga wanaingia, dada yetu, dada yetu. Ni maisha ya siku ngapi? Kesho ni wewe tu unaamuka na unapata jeneza iko hapo next, uko peke yako. Wote walimaliza sherehe yao wakaenda. Ukiwa na babako wa kiroho, wakati anahubiri hivi, hapa imejaa, watu wamejaa, naongea na watendakazi, mnaweza mkashangilia, alelelelelele, amen. Baba akisema sema amen, mnasema amen. Unaona kanisa inajaa, ni ya muda. Kuna saa baba atakutoa uende ubiri kwako, utabaki na wewe na mke wako. Jifunze saa hii. Hawana makofi hapa, wataongea. Jifunze saa hii, because nataka nikutrain siku moja uende usaidie watu wengine mahali Mandera. Ukitaka huduma, ukipata mtu aliye na nyota, kaa kwake. Asipokupa hata pesa, relax, tafuta roho. Saa yaja hautaona Pastor Gillack, utabaki wewe na mke wako mnahubiri. I don't see Pastor Ezekiel. Hakuna kanisa langu Ezekiel ashawahi ingia na kahubiri. Hakuna Sunday moja ashasema naenda Kisii nihubiri, sijawahi muona. Na alikuja siku moja tu masaa akaombea shamba. Hata Itibo ilijaa mpaka nje, hakuona hata na macho. Saa inafikanga mwana anabaki na huduma kivyake. Baba anakupa roho, usipochukua usilie. Ukichukua bila babako kukuja kwako, hiyo roho itakusaidia. Mtoto, ukiona babako na mamako wanacheka, wanakumbatiana, high five, baba ameleta nyama, nyumba iko sawa, kuna ufa, mnaenda pale mnaongeza volume, mnacheza, magari ziko pale nje. Saa yaja binti akikomaa, mutalima na bwanako watu wangapi kwa shamba? Tafuta roho ya wazazi wako saa hii, wakati bado wewe ni kabinti kabinti. Kitambo ukomae, utajiri wa baba umeenda nazo. Roho. Mtoto wa tajiri ni hatari sana kupotea na kubaki box, because anaona mali za babake. Eri mtoto wa maskini anafanya kwa bidii. Mtoto ambaye babake na mamake yuko anaweza kosa kufanya bidii because baba na mama wako. Yule ambaye wazazi wake walifiliwa anaitwa chokora, atafanya kazi kwa bidii sana, manake kulala anajua kivyake, kukula ni yeye anajua, kuvaa anajua mwenyewe, hata chezea maisha anajua maisha kuliko yule ambaye ako na wazazi wake. Babako wa kiroho akikulea kwa ukali ni kama akupendi. Take that advantage na uinuke mbio kuliko wale ambao wanapendwa. Anayependwa baba anajua kuna mahali anaenda, wacha nimpende. Na asiyependwa baba anajua mahali unaenda, ashaamua akusaidie. Nasaidia mtu. Mwanangu sikia, harusi tunafanya lakini sio kuchukua roho ya mume wako na kuwin. Harusi ni sherehe. Wengine wanabebwa na hiyo sherehe, ikiisha Anabadilika. Baada ya sherehe kuisha, wanabadilika. I tell you the truth. Nilipokuwa naona watu wanajaa kanisa la Majaoni, nilikuwa nauliza Mungu. Pastor Jacqueline atawaambia, hakuwa mtendakazi, lakini akiwa katikati ya watu kwa ibada, anaona Pastor Sarah anaomba, anaongoza moderation, na akaamua katikati ya watu apate hiyo roho. Wakati Pastor Sarah ameanza kuomba, anaanza na yeye pap, akimaliza anamaliza na yeye. Nako katikati ya watu unapata washirika wengine wameketi, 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 yeye ako katikati ya watu anaomba tu mpaka Pastor Sarah kemee mpaka malize. Hiyo roho iko ndani yake. Hata kama wewe ni mara yako ya kwanza, roho yangu ya kufaulu ikufuate kwa jina la Yesu Kristo.